Na kwingineko, mbali na zoezi la upanzi wa miti, seneta wa kaunti ya Kakamega Daktari Boni Khalwale amemwonya naibu rais Rigathi Gachagua kutotumia ushawishi wake wa pesa kugawanya jamii ya Waluhya. Khalwale anasema naibu huyo wa rais yafaa ajue kwamba baada ya hatamu ya Rais William Samoei Ruto, jamii ya Mulembe iko tayari kuingia Ikulu. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taswira kamili ya taarifa hiyo.
Si mnaona vile deputy president wa Kenya anatoka Mount Kenya, anamangamanga dunia mzima akishughulika mambo ya nini? Kahawa. Mwaura nabo wala kuma kimekhonya. Yes, tunataka vile deputy president ameamua apigania wakulima wake mambo ya kahawa, na mimi bullfighter, whether I'm deputy president or not, na mimi nitapigania mambo ya miwa. Yes. Kwanza huyo deputy president ameingiwa na kasumba kwa kichwa yake. And because he's a deputy president, yeye ndio anapanga panga Rutoto, sijui Malala, sijui Kawaya kule nini, sijui Omar Hassan Mombasa, ati nenda nikusukume Luhyaland na wewe Ukambani, ndio ufuruke senior politicians kwa hiyo area, ndio 2032 ikifika hawa senior wasinizuie mimi deputy president. Listen to me, whether you like it or not, in 2032 wakati uliona Uhuru akatoka na Ruto akaingia, safari Ruto anatoka na Mluhya anafanya nini? It has to be clear. Nobody at the national level or at the county level is going to play cheap politics on us. Nikali na masomo, inzi nasoma kubira deputy president. Nikali ni uzoefu wa siasa, yenze niko na experience ya politics four times more than the deputy president. He must respect our community. We are not a small community. We are a community of 7 million people.